Kila mtu ana jinsi ambavyo anaweza kuonyesha furaha yake pale ambapo amekuwa amepitia jambo fulani alafu mwisho wa siku akafanikiwa. Ni siku nyingine tena kwenye STORYZATOWN. Naitwa Juju Dafa from Global TV. Okay, kupitia kurasa yake ya Instagram Babu Tale ameweza kuonyesha appreciation lakini vile vile furaha ya namna yake baada ya kupost video ambayo inaonyesha ni kwa jinsi gani ambavyo amefurahia tuzo aliyoweza kuipata nchini Marekani, ambapo hizi tuzo zilitolewa Oktoba 20 mwaka 2019, zinazokwenda kwa jina la AEAUSA, African Entertainment Awards USA, na ameweza kushinda kama Best African Talent au Artist Manager Babu Tale, na ameweza kupost video ambayo inamuonyesha ni kwa jinsi gani ambavyo amefurahia, lakini vile vile na kuandika caption, hatimaye mwali nimemtia mkononi, asante Mungu kwa kunipa kile nilichostahili. Baada ya kupost hivyo bwana, watu wakadondosha comments mbalimbali, wengi wakimsifia akiwemo Esma Platnumz ambaye ameweza kumtania na kusema, naona mipaka yako huijui, haya hapo New York, nenda kituo chochote ukalale na hiyo tuzo ulale nayo, alafu waambie Esma Dangote kasema. That was just a joke as we all know, kile ambacho kimetokea jana. Hii ni kauli ambayo Mheshimiwa Makonda aliweza kumwambia Idris Sultan kwamba amkute kituo cha polisi. Basi Esma naye akaweza kutania na kumwambia kwamba aende kwenye kituo chochote nchini New York na kuweza kulala na tuzo yake. Naye Babu Tale ameweza kucheka na kuonyesha bendera ya Tanzania. Lakini vile vile Madam Rita naye ameweza kumwambia congratulations brother. Waziri wa Maliasili na Utalii Mheshimiwa Hamis Kigwangalla naye aliweza kuandika congratulations brother. Kama ambavyo tunajua si kila mtu ambaye atafurahia furaha yako. Wengine wameweza kumponda na kusema ushazeeka wewe, tulia ulee wajukuu. Mwingine akasema alo seko lelo mbala, I really don't know what that means. Mwingine akasema Babu Tale tumia akili, ujinga huo. Comments zikaendelea kudondoshwa na wengi wao wakisema wanafiki hao mumejulikana siku zenu kikaangoni, uje utusaidie kutafuta penseli ya Kiba huku na cheko juu. Hili nalo ni tani moja wapo nalo ambalo jana limeweza kuzua gumzo kwenye mitandao ya kijamii baada ya issue ya Diamond pamoja na Ali Kiba. And so kama ambavyo tunaweza kujua ni kwa jinsi gani ambavyo kila mtu kama ambavyo anaweza kuambia ana jinsi gani ambavyo anaweza kupokea tuzo hii. Kwa upande wa Lil Ommy naye aliweza kupata best host mwaka 2019 na kupitia kurasa zake za Instagram ameweza ni kuonyesha ni kwa jinsi gani ambavyo ameifurahia tuzo hii, kwani aliweza kuonyesha kuna msafara wa mapokezi akiwa anatokea huko New York kurudi Tanzania, akionyesha ramani, watu wataanzia hapa watapitia pale and hivyo yani, na kuandika maneno mengi kwamba ni kwa upendo na mapenzi yenu mmeamua kufanya hili, hivyo basi. Na akiwa airport aliweza kupokelewa na watu kwa shamra shamra, na aliweza kufunguka na kumshukuru Hamis Kigwangalla mheshimiwa huyu, lakini vile vile kushukuru watu wote ambao wamemfikisha pale alipofika, kwani bila wao according to him asingepata tuzo hiyo. Lakini vile vile African Princess Nandy naye ameweza kupost kwenye kurasa yake ya Instagram akaonyesha ameshika tuzo yake na kuonyesha furaha. Hakuandika maneno mengi, yeye aliweka tu emoji ya princess. Nandy yeye alishinda Best Female Artist East, South and North Africa. Lakini kwa upande wa Rayvanny yeye aliweza kushinda kama Best Male Artist East, South and North Africa. Hakuweza kuandika maneno mengi, naye alisema kwamba emoji comments only, kuonyesha tuzo, ramani ya Tanzania, ramani ya USA na kisha kuwa tag African Entertainment Awards USA. Watu wakadondosha comments zao na kuweza kuwapongeza kwa namna moja ama nyingine. Wengi walifurahia yale ambayo wameyapata. Kwa upande wako wewe hii imekaaje? Je, Babu Tale anastahili kufanya kile ambacho amekufanya? Kufikia hapo kwenye STORYZATOWN sina cha ziada. Dondosha komenti yako nasi tutaifanyia kazi. Facebook na Instagram ni Global Publishers, Twitter ni Global Habari, tovuti yetu ni www.globalpublishers.co.tz. I go by the name Juju Dafra. Thank you for watching Global TV.
Habari zenu, naitwa Reina Allen na hapa ni Jumbo Camera House. Jumbo Camera House tunahusika na uuzaji wa vifaa vya production ikiwemo vya video pamoja na audio. Tunawakaribisha sana dukani kwani tuna mzigo mpya. Tuna kamera za brand tofauti tofauti, yani Canon, Nikon, Sony na hizo ni DSLR. Tuna video cameras pia za Sony pamoja na Canon. Ukiacha cameras, tuna lens ambazo zinauzwa peke yake peke yake za kila aina na brand pia tofauti, yani Nikon, Canon na Sony. Tuna reflectors, tuna tripods, tuna mabegi ya kuwekea vifaa.
Tuna projectors na tuna projector screens. Tuna lights za kutosha za kila aina, za kupiga usiku, za kupiga mchana, na ni lights za video pamoja na picha. Karibuni sana Jumbo, tunawakaribisha sana sana.